Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie Zaburi 35. Ni vita. Lazima adui ajue tuko vitani na sisi. Yeye akata nawaza sisi tushaingia. Yeye anapotufikiria sisi tumeshaanza. Yeye anataka kutusema sisi tumeshamshambulia kwa jina la Yesu Kristo. Somo tuseme ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita. Tutaangalia kwenye kitabu cha Zaburi 35. Inasema hivi: He Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Yes, kwa jina la Yesu. Leo Bwana akakupe neema. Wale wanaoteta nawe Mungu akatete nao, wale wanaopigana nawe Mungu akapigane nao. Maana Mungu anasema vita sio vya kwetu, vita ni vya Bwana. Wamezoea kuteta kwa ulimi wa uongo, wamezoea kupigana kwa ulimi wa uongo. Leo Bwana wa majeshi akasimame kwenye zamu, wale malaika wa vita wakasimame kwenye zamu zao, ili jina la Bwana likatukuke, na wale wabaya wakajua kwamba unaye Yesu anayeishi ndani mwako. Wamezoea akija hawagongi hodi, wanaingia mpaka sebleni, lakini leo akija watakutana na habari nyingine, watakutana na mashine nyingine, watauona utukufu wa Mungu wako unaomwabudu katika roho na kweli. Na isafishwe neema kwa kila mmoja wetu wa kanisa hili kwa jina la Yesu. Hata watoto ambao wako mbali leo Mungu akawatumia huko aliko na wenyewe kwa jina la Yesu. Mstari wa pili, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Si ndio eh? Leo nataka Bwana asimame atusaidie kwa jina la Yesu. Leo Bwana akasimama atusaidie. Lile jaribu, ile vita unayoiona Bwana akaitoesha atusaidie. Ule ugumu tunaoona Bwana akasimame akusaidie. Yale mambo unaona ni magumu kuyapenya, Bwana akasimame akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Njia yake ikawa wazi kwa damu ya Yesu. Mstari wa tatu, ututoe na mkuki, utoe na mkuki, wapinge wanaonifuatia. Si ndio eh? Hapa Bwana akasimame na mkuki, aanze kuwafukuza wale wote wanaokuja usiku, wakutazama umelala, wanasema huyu tunatamani leo tumtoe roho yake, tunatamani leo tumalize maisha yake, tunatamani leo tuwamalize mifugo yake, tunatamani tumalize uchumi wake. Leo Bwana akasimame na mkuki wawakimbize kwa jina la Yesu, wakatawanyishwe, akawakimbize wasionekane tena ile taifa lisioamini kwa jina la Yesu. Mstari wa huo huo wa tatu, waikimbie nafsi yangu mimi na uokovu wako. No, narudia tena hapa, waikimbie nafsi yangu mimi ni uokovu wako. Yes, waikimbie nafsi yako. Wale wanaopigana vita na wewe waikimbie nafsi yako kwa jina la Yesu. Kama hawaja kukimbia waanze leo. Kama alikuwa amejificha mahali waanze kukimbia leo. Yaani sauti tunavyoinena hapa ya Bwana na maneno yake Bwana, waanze kutawanyika na kukimbia. Maana wewe ni wokovu wa Kristo. Huu wokovu sio wa kwako, umepata kwa neema, na hiyo neema imetoka kwa Yesu, na Yesu atasimama badala yako kwa jina la Yesu. Milango yako ikawe wazi, nafsi yako ikawe huru, na wokovu wako ukathibitike kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 4, waibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Waibishwe, wafedheheshwe wale wote wanaozitafuta nafsi zetu. Inawezekana nafsi ya uzao wako, inawezekana ni nafsi ya mume wako, inawezekana nafsi ya mifugo yako, inawezekana nafsi yako mwenyewe, inawezekana nafsi ya riziki yako, inawezekana nafsi ya uchumi wako. Leo wakaibishwe, leo wakafedheheshwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Lazima leo wakaibishwe, lazima leo wakafedheheshwe, maana huko moto wa Bwana unaendelea kutembea. Yaani nahubiri lakini nasikia bado moto wa Bwana unachemka.
Bado moto wa Bwana unaelekea panapotakiwa uelekee kwa jina la Yesu. Leo kuna jambo Bwana anaenda kutufanyia kila mmoja wetu. Usishangae ukifika jioni ukakutana na habari nzuri, maana Yesu ni wa habari nzuri, maana shetani wa habari mbaya. Biblia inasema ya kwamba mpinge shetani atakukimbia.
Amen.
Kazi utakaofanya ni kumpinga yule adui yako. Mpinge na mawazo yake, mpinge na matendo yake, mpinge na fikira zake, mpinge na uongo wake, mpinge na uzinzi wake, mpinge na uasherati wake, mpinge na uchawi wake, mpinge na uganga wake, naye atakimbia kwa jina la Yesu. Huo mstari anasema warudishwe nyuma na wafedheheshwe wanaoniulizia, wanaozulia mabaya, si ndio? Warudishwe nyuma wanaozulia mabaya, yaani wanaomtakia mtu mabaya warudishwe nyuma. Yaani pale wanapotaka kufanyia mabaya, Bwana anaingilia kati, anawarudisha nyuma, unapata mpenyo wa kusonga mbele. Bwana anapokupigania usisimame hapo hapo, piga hatua mbele kwa jina la Yesu. Bwana anapoingia kwenye vita yako usisimame. Sio kana usema Bwana sielewi. Ukishasikia kuna hali fulani ya utukufu wa Mungu, mwambie Mungu najua nimeshinda, nasonga mbele. Mungu najua hili nimelishinda, nasonga mbele. Baba najua umenipigania, nasonga mbele. Maana Bwana kupigania mahali popote kuna hali fulani ya faraja, kuna hali fulani ya uwepesi, kuna hali fulani ya kibali. Unajua hapa mzee wa siku yuko pamoja na mimi. Piga hatua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wawe kama makapi mbele ya upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawafanya wawe kama makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaofuatia nafsi zetu, wanaofuatia maisha yetu, wanaofuatia elimu za watoto wetu, wanaofuatia watoto wetu, wanaofuatia ndoa zetu, wanaofuatia uchumi wetu, wakawe makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Yes. Yaani hapa tunamuomba malaika wa Bwana waangushe chini, si tufurahie tu. Na ndio leo tunaenda kufurahia maana wameangushwa. Huu ni unabii wa leo kwa jina la Yesu. Hichi ninachokisoma leo ni unabii wa Bwana. Sikuwa nimejiandaa, lakini huu ni unabii wa Bwana. Ameniletea jioni. Nilikuwa najifunza somo lingine, akaniletea hiki kitabu. Najua tunakisoma sana, lakini leo hutakisoma kama unavyosomaga wewe. Leo utakisoma kama unabii wa Bwana mwenyewe kwa jina la Yesu. Yaani hiki ukikirudia hata wewe mwenyewe baadaye kuna vitu anza kuona vinaharibika. Maana ni Bwana anapoleta neno linakuja kwa sura mpya, kwa lugha mpya, kwa maono mapya. Haijalishi umekuwa ukisoma kitabu kwa muda gani, siku ngapi, miaka mingapi, mara ngapi, lakini kwa leo haitakuwa kama unavyojuaga wewe.
Amen.
Hii ya leo ni kali kuliko. Maana imetoka kwa Bwana live bila chenga kwa jina la Yesu. Yaani leo lazima watatayarika. Leo lazima wale watu watarudi nyuma.
Amina.
Leo watataruka waseme leo kimetokea nini huko?
Amina.
Mbona tumeona hali ya kimbunga kimbunga, hali imechafukwa. Waambie ni Yesu huyo, na kuanzia leo mtanyweza ng'o. Namba 6, na njia yao iwe giza na utelezi. Yes. Na njia zao la watu wabaya, wanaotuwazia mabaya, wanaotendea mabaya, ziwe giza na utelezi.
Amen.
Yaani hakuna umeme, ni matope tu. Wakikanyaga ni wanajiloweka huko.
Amen.
Wakienda manyumbani kwao wanaulizana, he, hivi tulipitaga wapi? Tulikanyaga wapi? Waambie ndo upofu wa Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua mtu anaokuwazia mabaya, dawa yake kumwekea njia yake giza na utelezi.
Amina.
Hiyo ni mojawapo ya silaha. Mwambie Bwana, hao wanaojifuatia maisha yangu, wanaofuatia nyumba yangu, wanaofuatia mifugo yangu, leo maeneo yao yawe giza na utelezi.
Amen.
Unajua wana wa giza ni wako gizani tayari. Lakini unaposema wawe giza na utelezi, unawatoa kwenye ile, maana giza lao wao kwao ni faida. Lakini tunapolisema liwe giza na utelezi, tunalihamisha ile nuru yao ya giza, tunaweka iwe giza kweli kweli. Hivi ushamwona kipofu anapotembea? Kipofu anatembea kwa kubahatisha. Anatembea kwa nini?
Kwa hiyo unapomfanya mwana wa gizani hawe giza, anakuwa haoni tena, hana mwelekeo.
Amen.
Yale macho ya gizani anayofanya na wana kama taa yanakuwa giza, na zile njia anazopita usiku za kuanga anapita na kaongo, yani ile njia inakuwa imefungwa. Anashangaa, anachukua kaongo chake anaruka, anashangaa anakanyaga matope.
Amen. Amen.
Anasema ngoja nitembee hapa, siwezi kuruka. Anatembea anaishia kwenye matope. Akifika nyumbani kwa wale wakuu wanashangaa, wanasema hivi tulipita wapi leo? Ni nani ametupa adabu kali kama hii? Ni nani huyu anaotuzuru? Wakisikia ni jina la Yesu wanasema basi ule mtaa tumehama.
Amina.
Na wameshahama kwa jina la Yesu. Wale vingunge waliokuwa wanazunguka kwenye hii miti, kwenye hili anga wametoweka.
Amen.
Saa hizi unatembea ni kama Marekani hapa. Hata kama una tochi unafika kwako. Bora usikanyage mashamba ya watu, wala usiharibu vitu vya watu, kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Wala wanaokutesa warudishe nyuma, wawe giza na utelezi kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maana hili neno limekuja kama unabii wa kanisa na tunalipokea.
Amen.
Ukiweza kurudia mwenyewe baadaye utairudia Zaburi 35, somo kimaanisha hadi mstari wa 28. Mimi sitafika, lakini huu ni unabii wa kanisa.
Amina.
Waliokuwepo hapa na ambao wako nyumbani, Mungu akawape neema wakalisome hili neno, maana ni unabii wa kanisa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitasoma mstari wa 7. Maana bila sababu wamenifichia mavu, bila sababu wamenifanyia maovu, ndo mavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu.
Amina.
Namba 8. Uharibifu na umpate kwa ghafla. Watu kama hao wanaokuchimbia nafsi yako shimoni, wanaokufanyia maovu, na uharibifu wapate ghafla kwa jina la Yesu.
Amen.
Na uanze leo, kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wale wanaofuatilia maisha yetu na mali zetu wafedheshwe na waaibishwe, wapate kudumbukizwa kwenye mashimo yao, maana wamejichimbia makaburi yao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimesema ukipata nafasi utairudia na wewe mwenyewe tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba niishie hapo.